Naitwa John Kalage, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Haki Elimu. Taasisi ya Haki Elimu tumeamua kushirikiana na Kigoda cha Mwalimu Nyerere katika kuandaa event hii ya 11 ya Kigoda cha Mwalimu. Na kama ambavyo mmesikia katika mada ambazo zimewasilishwa jana na katika ufunguzi, event ya kipindi hiki imeangalia masuala ya umoja, masuala ya demokrasia na maendeleo, hususan ukiangalia nafasi ya dola, nafasi ya masoko, lakini nafasi ya jamii ambayo imeelimika katika kuleta maendeleo. Sasa tumekuwa na discussion nyingi zimeendelea, lakini katika siku hizi mbili, leo na kesho, tutakuwa na mjadala, sehemu ya majadiliano ambayo yatakuwepo yatafocus kwenye elimu. Na kama ambavyo mmesikia asubuhi katika hotuba yangu ya kuwakaribisha watu kwenye siku ya pili, nilijaribu kuzungumzia juu ya masuala muhimu ya elimu ambayo kwa kweli ni changamoto, na kama taifa ni lazima tuingie kwenye mjadala mpana, tujaribu kuangalia kwa namna gani tunaweza tukaboresha mfumo wetu wa elimu ili elimu yetu tusaidie kutuingiza katika uchumi wa kati ifikapo mwaka wa 2025 ambayo injini yake ni viwanda. Sasa ziko changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikizungumzwa, na tunafikiri kwamba majadiliano ambayo yanafanyika hapa siku ya leo na kesho, ikiwemo mada mbalimbali ambazo zinawasilishwa, zinalenga katika kuibua mjadala mzima wa namna gani tunaweza tukaimarisha mfumo wetu wa elimu ili uweze kutusaidia kukidhi mahitaji ya wakati, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba kuna changamoto nyingi kwamba elimu yetu na mfumo wa utoaji wa elimu hauendani na mahitaji ya wakati. Unasikia mara nyingi wataalamu wanasema, na hata kwenye tafiti mbalimbali unasikia wanasema kwamba vyuo vyetu vinazalisha labda wataalamu ambao hawana ujuzi ambao unakidhi matakwa ya soko. Sasa tujiulize, ni ujuzi gani unatakiwa kwenye soko? Ni ujuzi gani ambao Watanzania au watoto wa Kitanzania wanapaswa wawe nao ili kuweza kukidhi mahitaji ya taifa la uchumi wa kati ambalo linaendeshwa na viwanda? Kwa hiyo haya ndio majadiliano ambayo tunategemea yatakuwepo katika siku hizi mbili ambazo tunaendelea nazo, lakini ni pamoja na mada kubwa ambazo nimezungumza ambazo zilianza kuwasilishwa jana. Kwa hiyo swala la elimu nalo ni sehemu ya majadiliano ambayo yanaendelea. Asante.